Alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki guys. Kwanza kabla tujaanza video yetu, nataka niwaombe kitu kimoja guys. Ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijuaga kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo akaunti. Please and please guys, usiondoke bila kusubscribe ya account. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, jiunge na sisi ili upate habari zote unazotaka. E bwana, tunataka tuanze video yetu leo bwana. Nawaambia ukweli, TikTok kumewaka moto. Vijana wa Gen Z yani wanakwambia wamekiwasha, wanasema bwana wanakuja kivingine. Yani time hii tena wanadai kwamba lazima kitaeleweka, wakubali wasikubali, lazima tukieleweshe. Ni maneno mengi sana guys, utasikiliza hiyo video. Bado tukishamaliza video tutazidi kujadiliana ni kipi kizuri na kipi sio kizuri vijana tupanga. Twende tuangalie video yetu guys.
Tayarisheni, yani hii mwisho wa mwezi watu wakufa mtu. Nimemsikia Twa amesema yani itakuwa ni ya kihistoria mwisho wa mwezi huu. Nilimsikia Twa kwenye kikao kile kikao cha Ijumaa. Kwa hiyo jamani, nondo tuzipige, tutafuteni, tujitahidi tuwe na live moja ambayo itakuwepo, kama ni moja au ni mbili, yani kila siku tusiache. Discord iwepo, watu wazidi tu kufundishwa. Jua tunajikwamisha wenyewe tu baada ya kuanza kuvutana vutana mashati, lakini hiyo haisumbui, hiyo haisumbui, hiyo haisumbui kwa sababu walio wengi bado wako na sisi, hiyo haisumbui. Na mtu ambaye anakuwa anawapingeni sio mpinzani. Yaani sisi twendeni hivyo hivyo Hiki ndio kitu ambacho kinaisababisha serikali iogope. Ndio maana mnaiona saizi kila wakisimama, oh, mwafaka sijui nini, tunataka kutengeneza serikali ya kitaifa, tunataka nini, maliziano. Haya maliziano yanatokana na nini? Kwa sababu hatupoi. Tukipoa tu na hizi kesi zaidi zitaisha, ingawa hatutaki mfumo huo, lakini hii inawafanya wa paralyze na tunaipushi, tunaelekea kwenye katiba. Mimi nawaambia tunaelekea kwenye katiba kwa sababu saizi huyu mama saa yoyote anakamatwa. Ataishije maisha ya hivi ya kukaa amejificha tu ndani mpaka lini? Atakaa maisha gani ya kukaa tu ndani? Nani anapenda kukaa ndani tu? Hakuna, kwa sababu saizi anatafutwa, ushaletewa barua kwamba unashtakiwa. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tujitahidini kwenda kwenye makomenti, tusiache kwenda kukomenti. Hii na yenyewe inarudisha nyuma kwenye mapeji peji yao kukomenti saizi. Yaani saizi tunarudi rudi nyuma kidogo kwa sababu ya sisi kwa sisi, na sisi kwa sisi tumeletelezwa na UVCCM. Mimi nilivyokuwa na misimamo yangu, sio kwamba nilikuwa nafanya udikteta, ilikuwa inasaidia sana kuleta adabu na heshima kwenye hii midahalo, na walio wa kweli unawajua. Ile imechangia sana kutengeneza ubora wa live zetu. Lakini walivyoanza kuingia UV hawa, UVCCM walivyoanza kupewa hela ai fungu kama alilopewa Makonda, wanaingia kuziharibu hizi live. Lakini sisi tusimameni hivyo hivyo, wanaingia kuziharibu na kuziharibu, wanawateka wale ambao sio wasomi, ambao akili yao ni mgando, kwa sababu wengi wanakuja hapa kwenye hizi live wanadili na kuangalia aidha kimeandikwa nini kwenye comment au alioko juu kazungumza nini. Sisi tusimameni pale pale tu, tusibadilike. Sisi tusimameni vile vile tulivyokuwa, vikao viendelee, maazimio tulioyaweka yawepo tu, tumekubaliana kabisa, tusimfokee mtu akiwa kwenye live. Hiyo ni kweli, hayo yote tumeyapokea, lakini kwenye heshima hiyo lazima, mimi hiyo nitakataa mpaka leo. Mtu anayekuja hapa akikomenti ambayo sio, apigwe nyundo. Hiyo hamna kuacha, hata waniseme vipi, lakini hiyo hamna kuacha, hiyo hamna kuacha. Na ndio wanaokuja hivyo kujaribu kusema huyu ameshazuiliwa kule, kaishaambiwa watu wasibuguziwe. Huwezi ukaandika comment tusikubuguzi, na comment ambazo zinachukiza kabisa. Nawaambieni wote mliopo hapa, comment inayoandika kwamba Shusha huyo. Comment mkione imeandika shusha huyo, mshushe yeye mpiga comment aliyeandika. Hii ma moderator mkifanya hivyo tutafanikiwa sana. Yaani ukiona tu mtu anaandika shusha huyo au shusha huyo anaongea sana, wewe mpige tu nyundo aliyeandika lile neno kimya kimya, hata bila kuongea. Itasaidia sana kuleta heshima. Na yule mwingine atakayejibu, yule atakayepokezana naye sasa, yule atakayesema hivi, mwacheni amalizie, mpige nyundo, mpige nyundo. Mimi ninawaambia hivyo, nina experience na hivi vitu, kwa sababu wale hawajifichi, hao ndio wanakuja kuharibu hizi midaharo. Ni wa CCM kabisa, lakini wametengenezewa mazingira fulani, andika hivi, we support, we hivi, wanagawana vitengo. Kwa hiyo wasiturudishe nyuma, sisi tuko vizuri, tuko vizuri. Mimi nikiingia kwenye live yoyote, mtu akinikubalia niongee, mimi nitauchukua tu moderator, kwa sababu siwezi kuongea na wapuuzi. Siwezi, mimi huwa siwezi kabisa kuongea na upuuzi. Yaani mtu akinipa mic bana Sama ongea, nipe na umoderator, kwa sababu kesi za hizi live ni ndogo tu, ni zile shusha huyo Trump. Wakishaona unapiga Trump, anapiga za utosi, anapiga na ugoko, shusha huyo Trump. Umeona? Alafu na wewe ukimshusha, mwingine anaweza kwanza, mbona umemshusha? Mpandisheni, mpeni uhuru wake. Ukiona comment za hivyo zisafishe zote, hata kama ziko 16, watoe wote, sio wa kwetu wote, toa hilo vumbi lote. Wa kwetu atasapoti, wa kwetu atasapoti. Hata Trump kwa mfano, kuna huyu nimemkuta hapa anaongea, anaitwa Aboy, sijui Aboy. Mbona tumevumilia hapa? Sababu anapiga za utosi, tumekaa tumetulia kimya. Sasa akija mtu wa UVCCM angeanza mshusheni huyu anaongea sana. Akishaona mnaumivu. Kwa mfano kama speech za Trump, nadhani nazifuatilia huko Instagram na Facebook. Speech za Trump zinachoma. Hata akiwa wanaongea watu lazima watasema mshushe, mshushe, kwa sababu anawaumiza. Kwa hiyo comment za hivyo tuzipige kimya kimya bila kuongea, zitasaidia sana, zitasaidia sana. Jamani, sisi tuko vizuri, mtu hata asije akawadanganya kabisa. Tunapigania haki na sisi tumesimama kwenye ukweli. Mungu yuko na sisi, ndio maana unaona tunakwenda vizuri. Hata Mange Kimambi mmemuona anasema yani kwa mlivyoshikilia mmelegeza, yani wameanza kutepeta. Hakuna live saizi inawauma kama hii live yetu ya Ijumaa na ya mwisho wa mwezi. Hii tulivyoanzisha hii ni kitu moja mbaya sana, inawaumiza sana, ya mwisho wa mwezi na hii ya Ijumaa. Hizi live zimekuwa tamu tamu kuliko maelezo. Zinakuwa kama zina design sherehe hivi, zinakahamsha hamsha, yani kama kasikukuu fulani hivi. Yani zina raha, zina burudani. Ndio maana watu wanaumia, watu wanaumia. Hizi live zimekuwa nzuri, watu wanazikosa kosa ile wiki, lakini wanajua Ijumaa kuna kitu inakuja heavy. Yani kama vile Ijumaa kuna Madrid Barcelona, Ijumaa kuna Madrid, kuna Manchester na Liverpool. Ndio zimekuwa hizi live zetu tamu kwa kweli. Ile ya Ijumaa mnaisubiri, mnaweka watu wenu pale wawili, si mnaona hata juzi ilivyokuwa nzuri, mmeona huku kwa One Love walikuwa wamekaribia watu 500 huku nini, na hiyo ndio ya katikati ya wiki. Ile ya mwisho wa mwezi si mnaikumbuka? 3,000, 4,000. Tuzipambe, tuziwekee mabango, tuzitangaze. Wapeni wakina Twaa, wapeni wakina Maria, peleka maex wapi, mzipambe, afu muweke pale kwenye mabango watu majina makubwa. Hii lazima tuwapige bao, tuko vizuri. Na hizo ndio live zinawatisha. Ndio maana mnaona siku ya pilika pilika wanapiga permanent ban nani zote. Mmeona hata juzi mimi nimetandikwa ma permanent, ndio maana unaona nimeandika majina jina ambayo hata hayafai. Ndio maana unaona hata live hazina watu. Sio kwamba hakuna watu, ni kwamba hawajui. Kwa mfano akija hapa mtu anasoma tu deal done, hajui kama ni Sama. Umeona? Alafu unaikuta hata akaunti yenyewe haina followers, ina 100 tu.
Umeona? Lakini zile akaunti zangu zile zingine, ile ituaga tunaitumia kwa abiri, ile ingekuwepo hapa, si tungekuwa tushikani hapa, tulikuwa tushikani. Ma comment mengi wananiletea watu, umeacha mapambano, umeacha. Sijaacha, napigwa ma permanent ban kila siku. Wewe unaona kila siku mi kazi yangu kufungua akaunti mpya tu, lini watu watajua? Watu wanajua, wengine wanakuja kufuata sauti tu. Saizi wanafuata sauti tu. Hapa labda wamfuate Trump kwa sababu ndio nani, lakini mimi hapa mtu hawezi kujua kama nipo hapa mpaka atakaye kuja mtu tu anikute bahati mbaya. Umeshaona? Amna, wala sio simu Trump. Nina simu nne saizi. Nina simu nne nne, napokuambia hivi nina simu nne, na hii moja juzi juzi nimeenda kununua hapa mpya, mliponiambia kwamba IP address mpya. Nina simu nne mpaka yani nimechoka, masimu yamekuwa mengi, nadhani ni tapeli fulani. Na simu nne kabisa, siwadanganyi. Na hii juzi ndio mlivyoniambia IP address nini na nini, kanunue mpya, nikanunua hii naongelea saizi. Kuna ile ingine nao tunaoongea kule kwenye mambo ya masafari, kuna ingine tena nayotumia kwa mawhatsapp, kuna ingine yani hawa jamaa wanatukomesha, lakini sio mbaya. Siku nikiamua nitayauza, umeshaona, lakini tuko vizuri, tutaendelea na hizi nondo hizi, hasa hizi nondo bana, nondo za Ijumaa ile, yani hizi nondo za siku ya wiki hii mliobuni hii kitu yani hii ila ninachowaomba tayarisheni mgeni mapema kabisa wa Ijumaa, kuanzia kesho ajulikane, aanze kutangazwa kwenye mabango. Ikufikia Ijumaa tunatengeneza amsha fulani. Huyu wa safari hii tumemkawia sana, tumemweka siku mbili tu, picha imeanza kuruka Jumanne si Jumatano. Kwa hiyo huyo anayetayarisha mabango aweke kabisa huyo mgeni anayekuja Ijumaa, mweke kabisa kesho au Jumatatu aanze kutimba hivi. Live yetu inapendwa sana. Yaani ukikuta live ya One Love, ya Nulvas, umkute Trump, umkute Mtanzania, umkute nani Arusha, nani ule mwingine mama Mwanga. Yaani live zetu zinapendwa kwa sababu sisi tuko makini na sisi ndio tunafanya vitu ambavyo tunaipiga CCM. Sisi tumeisakama CCM tu, tusigeuke nyuma, tuisakame CCM. Mtu yeyote ambaye ageuki kuisakama CCM, hakuna unachofanya, ni heri tu unywe chai ulale. Tuko vizuri. CCM wanaua watu, CCM wanateka watu, tena wanawafunga na kitambaa cheusi kwenye macho, wanakufunga na mdomoni, wanachukua na chupa wanaingiza matakoni. CCM inakuwaje tena uje umsakame Trump badala ya kusakama watu wanaoua hivi? Wameua ndugu zetu 10,000 na kitu. Nilisema mchana tuna uwanja pale Mwanza wa Nyamagana unachukua watu 13,000 mnaotoka Mwanza. Hebu jiulize ule uwanja mzima, serikali ya CCM, kila anayetoka pale getini anakatwa kichwa. Jiulize idadi ya waliouliwa wa Tanzania 10,000 na, hebu jiulizeni. Alafu mnakuja mnaanza kuisakama tena, kumsakama Trump badala ya kusakama walioua. Tumeuliwa wengi jamani, na bado tunaendelea kuuliwa. Tuisakameni hii serikali mpaka itoke madarakani, ituachie katiba mpya, ituachie katiba mpya, tujue kabisa tunachagua mbunge tunayemtaka sisi. Hatuwezi kukubali uwe watu watoto wote hao, alafu wasagesage na maiti, unawasaga kwenye kiwanda cha simenti maiti. Hii kweli ni hali na inakubalika? Mnafukua maiti zilizooza, mnazibadilisha sehemu mpaka mifupa inaonekana kwenye masatellite. Hali gani hiyo Tanzania umefanyiwa? Unyama waliofanyiwa Tanzania huu usisahaulike. Hii ni lazima tutaifanyia kabisa history, tutatengeneza museum. Lazima hizi maiti tuzitengenezee museum. Tujapata mili, tutatengeneza museum hata ya majina yao. Tutachimbia vipande vya simenti, tutaviandika majina, tutaandika idadi za maiti wetu wote 10,000, kwa sababu wazazi watakuja siku serikali tukipata nzuri, Tutaita kauli mbiu aliyefiwa yoyote yule afike ofisini kuleta jina lake. Tunataka tutoe fidia. Tukiita watu wapewe fidia, aje mtu na nida ya mtoto wake, watakuja. Ushahidi tutaupata kwenye uzazi na vifo, tutajua. Tutaweka vipande vya simenti na majina yao kama wanavyofanya wazungu, tunapoona wale watu wasio wa nini au wale Wayahudi waliouliwa na Hitler. Tutaweka history, tutatafuta, tutafanya history na history tutaitengeneza ili watu wafanye visiting. Tutatengeneza wa Mwanza, tutaweka wale wa Geita, wenyewe tutawachanganya wote wa Geita Kahama, tutaweka sehemu moja, wa Arusha wote tutaweka sehemu moja, na wa Dar es Salaam. Mtalii akija tutamtembeza mikoa yote hiyo, kwamba Dar es Salaam walilipa pesa za kigeni kama walivyofanya Wanyarwanda, na sisi tutafanya hii. Kaeni nayo na iandikwe, lazima tuifanye. Hatuwezi tukaacha hawa vijana waende hivi hivi. Wametukomboa hawa vijana, ndio wanatufanya sisi tunaongea mpaka saizi. Hawa vijana ndio wameleta neno muafaka kwenye serikali yetu. Hawa vijana ndio wameleta neno maliziano kwenye serikali yetu. Bila hawa vijana kufa kusingekuwa na neno maliziano. Tutapambana mpaka hawa vijana hizi roho zao zifanye kazi, na zikufanya kazi tutawaweka majina yao yasifutike maisha na maisha. Na sanamu za wauaji tutaziweka zisifutike maisha na maisha, kama tunavyowasoma kina Hitler. Hatuwezi kukubali hali kama hii. Hii serikali itatoka na haya mambo tutayafanya, iwe miaka mingapi, lakini lazima tutayafanya. Kama Faza Kitima alivyosema, kesi za uuaji kama hizi hazifutiki hata kwa muda wa miaka 60. Kesi itakuwepo tu, na zile koo na famili za walioua tutazifilisi ziishi kimaskini milele na milele. Hatuwezi tukakubali, hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali familia ya Samia iishi vizuri, labda wakaishi huko nje, wakae huko huko. Lazima tutaziingilia kusema kwa nini bibi yenu aliua. Hatuwezi kukubali. Tutazifuta kama zilivyofutika familia za kina Hitler. Tutazifuta kama zilivyofutika familia za kina Mussolini. Hatuwezi kukubali. Familia za kina Idi Amin zimefutika, za kina Bokassa hatuzisikii, za kina Kamuzu Banda hatuzisikii. Wako wapi? Haya yote walikuwa madikteta. Kamuzu Banda Malawi, Bokassa Afrika ya Kati, kina Idi Amin Uganda, yani wote walifutika. Wako wapi? Wako wapi? Tumewaimba mpaka shuleni. Kina Bokassa tumewaimba shuleni. Wako wapi? Mobutu, kuna mwanaye Mobutu yupo hapa, anaishi kama chokoraa tu, yupo hapa napokaa mimi. Aligombea ubunge sika alipata. Mtoto wa Mobutu hawana hata watu mpango nao, yupo hapa. Walikuwa wanaogelea utajiri. Yupo hapa, anaishi naye ukimbizini, hawezi kukanyaga huko Kongo. Maisha gani hayo? Sisi tusikubali. Hawawezi kuuliwa vijana wetu wote wengi namna ile. Mnaua vijana kama mnaua kuku, alafu bado mnatamba kwenye mitandao, bado mnatamba kabisa, mnasema kabisa kwamba ilikuwa ni haki kuua. Hatukubali. Hata huyo Museveni sidhani kama umefika 10,000 hiyo. Hatukubali, tusiyumbishwe kabisa. Hii lazima tuhakikishe CCM anatoka madarakani. Tusikubali kabisa, wananchi wa Tanzania. Tuunganeni, twendeni hata kwenye comment ya Trump, tuna comment tu hata kwa sababu tumenyimwa maandamano. Sasa hata sehemu ambayo tunaziweza kweli tushindwe, sehemu tunazoziweza za kwenye comment, twendeni tuna comment, tunaandika ambayo tuyataki, tusiache, kwa sababu kwenye comment hawawezi kutubughzi. Wanatumia pesa nyingi kushusha comment waandikiwe nzuri, lakini Mungu anazidi kuwaumbua. Kama ni mama ameshinda, huyo Mama Samia ameshinda huo uuaji duniani. Kama ni barua ya ICC imeletwa. Kwa hiyo kifo kiko pale pale, kesi iko pale pale. Hawa mnaowaona saizi wanatamba kina Makonda si kina Baba Levo, mwisho wao ni mdogo, kwa sababu bado wana umri mdogo, wana umri mdogo.
Wana umri mdogo, kwa hiyo watakutana tu na hili panga. Umri wao ni mdogo, tuna miaka michache tu hapa serikali hii inatoka. Wana umri mdogo hawa wote tutawawajibisha, bunge lote tutaliwajibisha. Kwa nini alikusimama kidete kwenye kesi? Inakuwaje nchi inauliwa watu 10,000 hamna bendera nusu mlingoti? Tutawawajibisha wabunge wote na adhabu yao ni kifungo cha miaka 6. Hawana adabu. Walitakiwa wamwambie rais, acha tuomboleze, hata kama umetuchagua wewe. Haiwezekani tuifurahie ushindi tu wakati kuna ndugu zetu 10,000 wamekufa. Hatuwezi kukubali. Hawa watoto lazima tulipe fadhila zao, na hii serikali lazima tuiadabishe. Serikali inaiba tu. Nchi ya 6 kwa madini duniani. Leo mnaishije nyie? Hebu angalieni. Nilikuwa pale kwenye live moja pale ya safari, wadada wanalinga wanasema sisi huku Ulaya tunahudumiwa, watoto wanapewa chakula, mimba zinalipwa nini, wanalinga. Lakini nyie mnaosema kwamba serikali inawasaidia nini? Serikali ya Tanzania. Wengine hata kushika 100,000 hamjawahi kushika tangu mmeanza kuzaliwa Tanzania. Ndio maana mnapakizwa kwenye malori kipindi cha kampeni, mnashindwa hata mnasahau mpaka sehemu za kukojolea. Mnavunjika viuno. Unasahau kama hivi Mungu amekuwekea sehemu gani ya kukojolea. Unawauliza watu, ninyakueni nikakojoe, kwa sababu ya ujinga. Mnapandishwa kwenye magari tu kwa sababu ya ni ujinga. Tusikubali huu upumbavu. Kila siku tunatumiwa sisi kama makapi. Haya, wewe ambao ulikosa, ulisahau pa kukojolea, uko wapi saizi? Unapata nini? Umepewa nini na hiyo serikali iliyokupakiza ukasahau pa kukojolea? Ni ujinga. Nyewe walimu mnafanya nini huko? Walimu mnafundisha, mnapewa nini? Mwalimu saa 4 unakula limua likubwa kabisa unakula. Mwalimu wa shule ya msingi huko vijijini unakula mua wakati wa break, alafu unajitapa serikali mbele kwa mbele. Unakula mua mrefu, mwalimu wa shule unaumenya hivi, mwalimu unajaa sukari sukari midomoni, mwalimu wa shule ya msingi unakula mua wakati wa break, badala ule hata kawali na kanini unakula mua, alafu bado unasifia na bado unachangia kuwapigia kula, si kuficha maboksi. Nenda huko vijijini waulize wanaokaa vijijini, mwalimu saa 4 anakula mua. Ukikosa mua unawaambia vijana kanichumieni mapera. Mwalimu wa shule ya msingi, mwanafunzi anakufuatia pera saa 4, hakuna hela, huna hela, hamna hela. Ni ujinga, ni ujinga tu. Nchi nimeona leo, nimeona Boni Yai ana ubao wa mwalimu wa kufundishia umekuwa kama ramani ya dunia. Ule weusi umetoka, ubao umebaki kama ramani, hamna hata pa kuandikia pale peusi. Wanakaa chini watoto. Karne hii nchi imetawaliwa ina miaka 64 iko huru, wanafunzi wanakaa kwenye mamichanga, hawana ubao. Wa Dar es Salaam ambalo ndio jiji linategemewa, jiji kubwa, jiji la pili sijui ya Afrika Mashariki baada ya Nairobi, lakini linakunywa maji ya tope. Hilo ni jiji, maji ya tope. Unakunywa maji ya tope kwenye jiji, alafu kuna bilioni 2 amepewa waziri wa sanaa, amepewa bilioni 2 awapelekee wakina Mwanya, amepewa bilioni 2 awapelekee wakina Ankonzala, wakati jiji linakunywa maji ya tope. Jiji halina hata usafiri wa maana, jiji halina miundombinu ya maji taka, ikinyesha mvua linajaa. Upumbavu wa hali ya juu sana. Mnakwenda kumpa Baba Levo gari la milioni 700 wakati vijiji havina hata trekta 2. Vijiji 4 havina hata trekta moja. Tunashindwa vipi kuwazuia hao wabunge tuwanunulie gari za kawaida tu, tununue matrekta kupeleka vijijini? Kataeni hii serikali. Wananchi, kataeni hii serikali. Huwezi kumpa Asha Baraka gari la milioni 700 wakati hana faida yoyote. Kichwani ni bumunda, Baba Levo ni bumunda. Lakini ile migari yao mkinunua trekta 20 tu mkazisambaza Vijijini, mtaingiza mazao, yatakuja mazao mengi kuliko mavichwa ya Mashabaraka na makina Babu Tale. Maki hayana akili, ni mabumunda, hayajui hata mihimili ya serikali. Mnayapa magari ya milioni 700, badala ya kuzipeleka kwenye vijiji mnunue matrekta. Mkitoa trekta mbili tu kijijini, kwanza mtawapunguzia ulimaji wa ng'ombe na mazao yatakuwa ni mengi. Lakini serikali imekaa kujinufaisha yenyewe tu. Mnayapa mabunge mapesa mengi ili yawe yanapiga piga meza hivi mzidi kuwa madarakani. Hatuwezi kukubali, mtatoka tu. Hatuwezi kuwa na serikali ya mabumunda. Serikali mamtu hayana akili, na yenye akili mnayapa mapesa mengi na yenyewe anakuwa machawa likabudi. Serikali gani? Tuna mamigodi mengi, hatujui hata tunafanyaje. Leo watoto wa Kahama hata wajui hata hereni ya dhahabu ikoje. Kahama kwenye madhahabu hawajui hata wale watoto wanazaliwa hata vile viereni vya kupachikwa hawavijui. Siku ya Krismasi imepita hapa, watoto hata hawajui bembea. Watoto wa Kahama kwenye madhahabu huko kwenye maalmasi hawajui hata ile bembea. Serikali inashindwa hata kuwaletea mabembea tu pale, waende wakanunue mabembea Uturuki, wawafungie hata mabembea hata ya milioni 300 pale. Watoto wa tisa wanajiona na sisi tumezaliwa mji wenye dhahabu. Watoto wanashinda tu wanakula michembe. Michembe ni maviazi yaliyokushakatwa yakaanikwa juani, ndio wanaokula watoto wa Kahama. Mamichembe ambayo hayo mamichembe linaweza likawa silaha, ukipondwa unatoka ngeo. Hebu angalia, badala mwatengenezea hata mabembea, vitoto vibembee siku ya Krismasi, at least basi. Lakini serikali hakuna, ni kula tu. Watoto wamepauka, wanacheza kwenye mavumbi. Mtoto unakuta ametoboa pembe la ng'ombe eti grrrr, anaendesha gari, pembe la ng'ombe. Hawana toys, wanatoka kwenye mji wenye dhahabu, wenye almasi ya bluu ambayo haipatikani duniani kote, mgodi wa dhahabu wa Geita unaoongoza katika Afrika Mashariki, GGS, Geita Gold Mine, GGM sijui. Watoto wanasukuma mapembe ya ng'ombe, wakikosa sana wanachukua yale mamkonge yale makatani yale, wanalikata, anageuza huku, anachukua yale mapini ya katani, anachomeka, anaburuza brrrr. Watoto wamezaliwa kwenye dhahabu, kwenye almasi. Mnawatesa, mnawanyanyasa, mnashindwa hata kununua school bus za vijijini huko Kahama kwenye madhahabu, wanunulieni hata school bus mbili. Kitoto cha Kahama kinatembea kijiji kwa kijiji kwenda shule, vinabakwa, watoto wanatumia baskeli. Watu kwenye dhahabu, kwenye dhahabu zao mnachukua, mnawapa kina Abduli, mnawapa kina Liziwani, wanunulieni basi hata kosta tatu. Wanatembea kwa miguu, vitoto vinavunja ungo kwa ajili ya kutembea, vinapigwa na wazazi wao, vinazaa vimetembea, vimetembea na wanaume, kumbe kametoka ungo kwa ajili ya kutembea na mabaskeli. Hebu fikirieni, watoto wanatoka kwenye mji wenye madhahabu, wanashindwa kuwanunulia hata kosta mbili kweli? Kosta tatu tu ziandikwe school bus, hii ni ya kijiji fulani kwenda kijiji fulani, watoto wao wanapanda basi. Hakuna, serikali haifanyi hivyo. Lakini hela anaenda kupewa Makonda bilioni 2 kwa ajili ya kupiga debe kwenye mamitandao. Bilioni 2. Wakina Mwanya watushambulie sisi. Bilioni 2. Tusikubali hii serikali, tuitoeni madarakani. Ina hujumu wananchi. Ina hujumu. Deni la taifa ni bilioni 107. Trilioni 107 deni la taifa. Kwa mujibu wa rais juzi anasema deni liko pale pale, halijapungua. Lakini watu wanapewa mabilioni ya kwenda kuvuruga tu. Abduli anapewa bilioni 4 akajenge huko manyumba Dubai. Mombo sijui mabilioni alikuwa akionyesha Mange. Angela Kizinga bilioni 16. Hayo mapesa yote tukikusanya, tuna uwezo wa kulifufua jiji la Dar es Salaam likawa na tram, likawa na miundombinu, likawa na mabarabara ya juu, tukajisifia. Hata watalii wakija Tanzania wanajua wanakuja jiji lenye heshima. Lakini hebu angalieni nchi, yani iko kama ya vijijini, lakini eti ukiangalia kwenye Google unaangalia eti ya 6 kwa madini duniani.
Hebu fikiria, ndio nchi inayochangia, sikiliza, ndio nchi inayochangia dhahabu 1.3 ya dunia nzima. Nendeni msome. Yaani Tanzania inachangia dhahabu ya Tanzania inachangia yani 1.3 ya dhahabu yote duniani. Angalia tulivyo na nani na madhahabu duniani. Duniani nikisema duniani kuna nchi nyingi, 100 na ngapi hapo? 100 sina ngapi si zinafika. Ni ngapi nchi zote? 100 na ngapi? 160, si 100 na ngapi? Hebu fikiria. Lakini hebu angalia wananchi walivyopauka. Tembeeni hapo Dar es Salaam muwaone wananchi. Ukikuta kijana kabadilisha suruali, ni agieni mwalimu huyo, amejua anauza maji, amejita. Watu hawabadilishi nguo, hawana hela. Biashara zenyewe ndio hizo, wanauza maji. Yaani nchi utazani ya kimaskini kweli kweli. Mnalazimishwa mtafute ajira, mjiajiri. Mnajiajiri ajira gani? Watoto wote mmewatupa kwenye bodaboda. Mkienda kwenye mahodi ya hospitali, wa vijana wetu wote wamevunjika migongo. Madada wanaopakizwa kwenye bodaboda wameungua mapaja wote na maexhaust. Wengine wamevunjika viuno, utazani anakatika, kumbe amekuwa kilema. Kweli ninavyosema, wengi ni vilema na wana mabaka mabaka tu, wameungua na maexhaust kwa sababu hakuna speech yoyote. Tukataeni hii serikali. Hii serikali tuikataeni jamani, tuzidi kupaza sauti, watoke, watoke, hawatendi mema, wamejilimbikizia mapesa wenyewe tu, wenyewe ndio wanaishi vizuri, nyie hamuishi vizuri hapa. Mpaka watu wananinanga huko nikiona nasema kwamba eti kazi yake kuhubiri ngozi. Ngozi kweli mnakula ngozi kweli mnakula. Nani hali ngozi hapa, tuambiane, ngozi kweli mnakula, na ndio supu inayopendwa saizi Dar es Salaam na Zanzibar ya ngozi. Mnakula material tu kwa sababu ya njaa ya nchi.
Okay guys, mmeona jinsi vijana wanavyopanga kweli. Hayo ndiyo maneno wanaoyapanga sasa hivi, na ni maneno mazito sana guys. Tusipokuwa makini kweli tunaweza kwenda kubaya sana, lakini nachoshukuru, mmeona Iran sasa hivi ni siku 17 wapo kwenye maandamano na wanafanikiwa, wanapoelekea wanaweza wakaiparalyze ile serikali na ikaondoka. E bwana, ile akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi, tutaanza kutumia hii account guys. Kama ni mgeni hujawahi subscribe ya account au umekuja tu leo ni mgeni hapa kwenye account yetu, usiondoke bila kusubscribe guys. Nawashukuru sana sana, najua mnaweza mkanifikisha zaidi ya pale ile account kubwa iliyokuwepo, na nahitaji support yenu. See next video guys, bye bye.